Naam, tuanze moja kwa moja kuangazia undani. Hivi karibuni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC William Ruto amethibitisha kuwa Rais Paul Kagame wa Rwanda pamoja na Rais Felix Tshisekedi watahudhuria mazungumzo ya amani yanayotarajiwa kufanyika kesho hapa nchini Tanzania, ambapo kimsingi mazungumzo hayo yanatarajia kuleta suluhu na kuzima mizozo. Philip Mwihava ana simulizi ya kuelekea katika mazungumzo hayo kwa undani zaidi.
Sasa kutokana na umuhimu wa mkutano huo, nikaamua kufunga safari mpaka chuo cha kimataifa cha Kampala jijini Dar es Salaam na kukutana na mchambuzi mahiri kabisa wa siasa za kikanda na kibara za masuala ya kidiplomasia. Huyu si mwingine, anaitwa Paterius Niyegira, kutaka kujua hasa matarajio ya wanajumuiya ya Afrika Mashariki kupitia mkutano huo ni upi hasa. Ingawa inasemekana kabla ya kukutana kwa viongozi hao, kwanza wanakutana mawaziri wa mambo ya nje wa pande zote mbili, yaani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda. Nikataka kujua hasa kwa nini wanaanza kukutana hawa mawaziri.
Kwa hiyo siku ya Ijumaa wataanza kwanza mawaziri wa mambo ya nje wataanza kukutana na kujadiliana, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya viongozi hawa wa nchi wanachama kutoka SADC pamoja na Afrika Mashariki kuweza kuzungumza. Hawatakuwa marais wote wa SADC, watakuwa ni timu moja ambayo inahusika na organization ya ulinzi na usalama na siasa na mahusiano ambayo inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan hapa Tanzania, lakini pili na marais hao wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wanajadili, unajua hawa ni kiwaweka kwenye jina au nafasi ya kawaida ni kama kamati kuu ya kwanza kuandaa ajenda kuu, kuona ni mambo gani ya msingi yanabishaniwa na nini kilifanya yale mazungumzo ya awali hayakufanya kazi. Kwa hiyo watakuja na hiyo ajenda kwa ujumla. Sasa wanapoipeleka kwenye mkutano mkuu, huu mkutano wa marais inakuwa ni rahisi kwa sababu tayari zinafahamika kwa undani ni masuala gani ya kimsingi ambayo yamevunjika au ambayo yanahitaji kujadiliwa. Ndio maana wanaanza wao.
Na kwa nini viongozi hao wasikutane Kenya ama Uganda?
Sasa haya mataifa yote yamekuwa na mgogoro na Kongo. Unaona kuna kipindi haya waliondoa vikosi vya Afrika Mashariki ndani ya Kongo vilivyokuwa vinasimamiwa na mkuu wa majeshi, yani mkuu wa kikosi kutoka Kenya. Lakini pili, kulisha kuwepo na uvutano kati ya Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu viongozi wa M23 waliwahi kuwa na mkutano, baadhi ya viongozi waliwahi kuwa na mkutano ndani ya Kenya wakijadili. Kwa hiyo wakaona kwamba hiyo ni shida. Lakini kwa Rwanda, kwa Uganda, Uganda naye ni mmoja tunawaita interested party kwa sababu na wao wako ndani ya Kongo. Ni watu ambao ukifuatilia historia na wao wanatuhumiwa kuwa na uhusika ndani ya Kongo. Kwa hiyo nchi pekee ambayo haiegemei upande wowote ni Tanzania. Na SADC ingependa Tanzania isimame au iongoze zoezi hilo, na Tanzania imetoa nafasi ya kwamba hili ni eneo huru, hatufungamani, njooni tuzungumze. Ndio maana wako hapa kwetu.
Sawa, na wanasema ukiona nyumba ya jirani yako ikiwa inaungua, basi na wewe ujihadhari, walau kijinga cha moto kisiruke kaingia ndani ya nyumba yako. Ndicho Tanzania inachojaribu kufanya katika kusawazisha mambo na mambo kuwa tunaita kuwa sukari.
Yawezekana ikawa mojawapo, lakini nafikiri kubwa ni ile nafasi ya Tanzania katika ukombozi wa Afrika. Ukijua miaka ya 60, 70, hata kamati ya ukombozi kwa nchi za Afrika ilikuwa iko hapa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania nafasi yake ya usuluhishi na upatanishi ya kinara wa amani na diplomasia kwa ujumla ya aina hiyo imekuwa ikifanyika Tanzania. Kwa hiyo Tanzania ni taifa ambalo linaheshimika na ni taifa ambalo litaendelea kupewa nafasi kubwa katika masuala haya. Rais Samia amejitambulisha kama ni rais wa R4. Ndiyo tunaweza ndani ya taifa letu tukawa tunaziona vipi, tunaziona vile, lakini ukweli ukizipitia ni zinasikika kwa mataifa mengi kwamba angalau zinaweza zikaleta utengamano, zinaweza zikaleta ushirika, zinaweza zikasaidia watu kuelewana. Lakini nafikiri suluhu ya kudumu mbali na kuzungumza na jamii, tafsiri yake ni kwamba lazima tuanze kushughulikia matatizo ya ndani katika nchi hizi.
Kwanza matatizo ya ndani katika Kongo, tuwe na serikali imara, serikali yenye uongozi imara, serikali yenye jeshi, jeshi ambalo ni la kizalendo, lenye uwezo wa kujilinda, kulinda mipaka yake na rasilimali na kuilinda serikali. Lazima tuwe na jeshi la aina hiyo. Kwa hilo lazima tuanze kuzungumza ya ndani ya Kongo, kuwepo utawala wa kidemokrasia na sheria, mifumo iwekwe ya kuratibu masuala mbalimbali ndani ya taifa hilo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima Rwanda aondoe majeshi yake ndani ya Kongo. Lazima Rwanda aondoe majeshi yake ndani ya Kongo. Ni kweli Kongo ni nchi huru, Rwanda ni nchi huru.
Tutarajie kikao cha aina gani, majadiliano aina gani hasa?
Tunatarajia kikao cha uvutano mkubwa kwa sababu pande zote mbili hazikubali kwamba zinahusika katika kufanya kinachoendelea ndani ya Kongo. Kwa mfano, Rwanda inakataa na Kongo inakataa.
Naam, hayo ndio yalikuwa mazungumzo yetu hapa tukijaribu kuongea kuelekea katika mkutano ambao unatarajiwa kufanyika hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kuhusiana na ile mizozo ambayo tumeisikia kwa muda mrefu, lakini hivi karibuni ndio ilikuwa kama imechacha hivi na kusababisha mauaji, watu kujeruhiwa kati ya Kongo pamoja na Rwanda, na hasa ikihusisha kikundi cha waasi cha M23, ambapo sasa wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata SADC vile vile wanakutana kwa ajili ya kuzungumza sasa kuhusiana na huu mzozo na kujaribu kurejesha amani katika maeneo ambapo yana utata ama yana ukorofi na vitu kama hivyo. Kutoka Alasiri, jina langu ni Philip Mwihava. Tutegee tu mambo mazuri ambayo tunatarajia mkutano utaenda vizuri na kutoka na majawabu mazuri kabisa ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Haya, asante sana Philip Mwihava, na tukirejea utakuwa ni wasaa wa Jicho la Habari.